Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Okay, Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama halipo ujue linakuja. Msanii Diamond pamoja na mwanadada kutoka Kenya Tanasha wamekuwa wakishikilia headlines mbalimbali kila kukicha. Ukiingia Instagram lazima uone picha zao za mahaba kabisa pamoja na video mbalimbali ambazo Diamond pamoja na mwanadada Tanasha wamekuwa wakiposti moja kwa moja kupitia akaunti zao za Instagram ambazo zinafuatiliwa sana kwa sasa hivi. Na ndani ya Afrika, kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa sana kuna kapo ya Davido pamoja na mpenzi wake pamoja na kapo ya Diamond pamoja na mpenzi wake mpya anaitwa Tanasha. Lakini Hot Chamber TV pamoja na page mbalimbali za udaku kutoka Instagram wameligundua jambo moja ambalo si taarifa nzuri kwa mashabiki wa Diamond ambao tayari walikuwa wamependa relationship ya Tanasha pamoja na msanii Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo tumeligundua, lakini kabla hatujaenda kwenye hilo jambo, hebu tazama kwa makini kabisa hizi clip mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akiposti moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram pamoja na mwanadada Tanasha. Then baadaye tutakwambia tumegundua nini juu ya hizi clip zote ambazo tumezikusanya siku ya leo kutoka kwa Diamond pamoja na Tanasha. Zitazame kwa makini kabisa, na habari kamili inakujia hivi karibuni baada tu ya kutazama hizo clip.
Wanamwita Lukamba.
Bwana, professional number one sio Tanzania tu, waambie dunia nzima,
Unaona kamera yake, afu kamera yenyewe inamuogopa Lukamba, kimuona kamera inakimbia. Eh.
bingwa kubadilisha minyoo.
Aya. Hatari sana.
Lukamba, the baddest videographer.
Lukamba. Asante shemeji, sema Lukamba what?
The baddest videographer in East Africa.
Shemeji.
Got that right.
Yes sir. Aya baya Bigi Lukamba. Baddest videographer in the world. Young Nelly.
The baddest videographer in the world, nigga.
From East Africa. From East Africa. Bwana, shout out to ya.
In the world.
Baada ya kutazama kwa makini kabisa hizo video mbalimbali zikimuonesha Diamond pamoja na Tanasha sehemu mbalimbali nchini Tanzania wakizunguka kwenye tour
Wanamwita Lukamba.
Bwana, professional number one
ya Wasafi Festival, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo Hot Chamber TV tumegundua siku ya leo.
Ona kamera yake, afu kamera yenyewe inamuogopa Lukamba, kimuona kamera inakimbia.
Na jambo la kwanza kabisa, inasemekana kwamba mapenzi ya Diamond pamoja na Tanasha sio ya kweli.
Aya. Hatari sana. Lukamba.
Yani kwa lugha nzuri tunaweza tukasema kwamba ni kiki tu.
Asante shemeji, sema Lukamba what? Shemeji.
Baddest videographer in East Africa.
Yani Diamond pamoja na Tanasha walikuwa wanafanya kiki ili tour ya Wasafi Festival iweze ikapata attention kubwa.
Yes sir. Aya baya Bigi Lukamba. Baddest videographer in the world.
Ni sababu gani basi ambazo
Young Nelly.
Baddest videographer in the world, nigga.
zinafanya watu wengi wahisi kwamba haya si mapenzi ya kweli ya msanii Diamond pamoja na Tanasha, lakini tu ni kiki?
From East Africa. Bwana, shout out to ya.
Haya ni baadhi ya mambo. Na jambo la kwanza kabisa, msanii Diamond alimtambulisha Tanasha mwanzoni kabisa mwa Wasafi Festival, yani kipindi ambapo Diamond pamoja na crew nzima ya Wasafi walipoanza Wasafi Festival. Msanii Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kipindi kile alikuwa na posti video pamoja na picha mbalimbali zikionyesha kwamba yupo in love na mwanadada kutoka Kenya anaitwa Tanasha. Na hivyo basi ikafanywa Tanzania waende moja kwa moja kwenye Instagram wasearch jina Tanasha ni nani, na baadaye wakamkuta kwamba ni mwanadada ambaye tayari ameonekana kwenye video ya Alikiba. Asa baada ya Diamond Platnumz kuonekana yupo kwenye mahusiano na mwanadada Tanasha, Diamond pamoja na Tanasha wakapewa attention kubwa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Hata pia msanii Diamond alienda Kenya akarudi nchini Tanzania pamoja na Tanasha, wakaanza kuzunguka mikoa mbalimbali ikiwepo Morogoro, Ishu kama hizo. Basi Diamond pamoja na mwanadada Tanasha wakachukua attention kubwa ya watu wengi kwenye Instagram, wakaanza kufuatiliwa na watu mbalimbali kujua kinaendelea nini kila kukicha.
Wanamwita Lukamba. Ona kamera yake hapo, kamera yenyewe namuogopa Lukamba, kimwona kamera inakimbia.
Na watu wengi kwenye Instagram wanasema kwa nini Diamond alisubiri mpaka Wasafi Festival ianze ndiyo amtambulishe mpenzi wake mpya anaitwa Tanasha.
Aja. Hatari sana. Lukamba. Asante shemeji, sema Lukamba what?
Kwa namna moja au nyingine, hiyo ni kiki tu ili Wasafi Festival ipate attention kubwa kwa mambo mbalimbali ambayo Diamond alikuwa anafanya na Tanasha.
Shemeji. Yes sir. Haya baya Bigi Lukamba
Of course kuna video mbalimbali ambazo sisi wenyewe tumejionea kwenye Instagram kwa wingi kabisa
Baddest videographer in the world, nigga.
from East Africa, you know.
zikionyesha Diamond na mwanadada Tanasha kwenye mapozi mbalimbali ya mahaba.
Bwana, shout out to that.
Lakini watu wengi wanasema hiyo ni kiki tu, yani Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha hawadeti. Hiyo ni kiki tu kwa ajili ya kupata attention kubwa kwenye mitandao mbalimbali. Ukiachana hivyo, mwanadada Tanasha leo ameposti kitu kimoja kwa namna moja au nyingine, watu wengi wamebaki midomo wazi. Je, kuna nini kinaendelea katika mahusiano ya Diamond pamoja na mwanadada Tanasha? Mwanadada Tanasha moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram amekuwa akiposti maneno tofauti tofauti, na haya ni baadhi ya maneno ambayo mwanadada Tanasha ameposti siku ya leo. Mwanadada Tanasha amesema hivi, amesema Diamond na mimi tumeamua tuweke mahusiano yetu yawe kisirisiri, yani mahusiano yetu yasiwe public kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa mara ya kwanza kuona picha pamoja na video mbalimbali. Na mwanadada Tanasha ameendelea na kusema hivi, amesema sasa hivi tuna focus na mambo ambayo yanatuhusu sisi na pia tuna focus na furaha yetu, vile vile tuna focus na future yetu, yani mipango ya mbeleni mimi na Diamond Platnumz.
Wanamwita Lukamba. Ona kamera yake hapo, kamera yenyewe namuogopa Lukamba, kimwona kamera inakimbia.
Muda muafaka ukifika, mimi pamoja na Diamond tutaweka wazi mahusiano yetu kwa mara nyingine tena.
Aja. Hatari sana. Lukamba.
Hayo ni maneno ya mwanadada Tanasha ambaye inasemekana Diamond pamoja na Tanasha wanafunga harusi hivi karibuni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019, yani miezi
Asante shemeji, sema Lukamba what? Shemeji. Yes sir. Haya baya Bigi Lukamba. Young Nelly.
Baddest videographer in the world, nigga.
miwili toka sasa, msanii Diamond atakuwa mume wa mtu. Baada tu ya hayo maneno ya mwanadada Tanasha moja kwa moja kutoka Instagram, peji mbalimbali za udaku zikaanza kusema kwa nini Tanasha amesema anaweka mahusiano yake kisirisiri baada tu ya Wasafi Festival kuisha.
From East Africa, you know. Bwana, shout out to that.
Kwa namna moja au nyingine inaashiria kabisa Diamond pamoja na Tanasha mchezo wao umeisha, hivyo basi hawahitaji attention kutoka kwa mashabiki mbalimbali na penzi lao huenda likawa limeisha pamoja na Wasafi Festival. Hiyo ni kiki kubwa sana ambayo msanii Diamond amefanya mwaka 2018 na watu wengi wanahisi kwamba hakuna harusi yoyote ambayo Diamond atafanya 2019. Hata kama ni harusi, basi hiyo harusi itakuwa sio na mwanadada Tanasha. Unajisikiaje baada ya kugundua kwamba ile ilikuwa ni kiki na yani hakuna mahusiano mengine ambayo yanaendelea kati ya Diamond pamoja na mwanadada Tanasha? Na pia ukiachana na kiki ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, inasemekana kwamba Hamisa Mobetto pamoja na handsome boy wake yule anaitwa Josh Adeyeye, inasemekana kuwa na yenyewe ilikuwa ni kiki tu ili Hamisa Mobetto aweze kutoa wimbo wake mpya uliokuwa unaitwa Tunaendana, na Josh Adeyeye amehusika vizuri kabisa mule ndani kama Video King.
Wanamwita Lukamba. Ona kamera yake hapo, kamera yenyewe namuogopa Lukamba, kimwona kamera inakimbia. Aja.
Kwa namna moja au nyingine, unaona Diamond pamoja na Hamisa namna gani wametuchezea mchezo mzuri, na asilimia kubwa sana ya Watanzania waliamini kwamba hao watu wana wapenzi wao wazuri kabisa, lakini majibu yamekuwa ndivyo sivyo.
Hatari sana. Lukamba. Asante shemeji, sema Lukamba what? Shemeji. Yes sir. Haya baya Bigi Lukamba
Utaachia hapo chini komenti yako.
Baddest videographer in the world, nigga.
Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Endelea kutazama video pamoja na habari mbalimbali.
from East Africa, you know. Bwana, shout out to that.
Nimshukuru kila mmoja ambaye amenipa time yake kutazama habari hii. Asanteni sana, karibuni siku nyingine tena.
Lukamba.
Eh bwana, professional number one Tanzania tu.
Unaona kamera yake, afu kamera yenyewe inamuogopa Lukamba, kimuona kamera inakimbia.
Waambie dunia nzima.
Eh.
Bingwa kubadilisha minyoo.
Aja. Hatari sana.
Lukamba, the baddest videographer.
Lukamba. Asante shemeji, sema Lukamba what?
The
Shemeji.
Lukamba what?
baddest videographer in East Africa. Got that right.
Yes sir. Haya baya Biggie Lukamba. Baddest videographer in the world. Young Nelly.
The baddest videographer in the world, nigga.
From East Africa. From East Africa. Bana, shout out to ya.
No, for me in the world. In the world.